السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فجزاه الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aya ambayo kwamba nimetangulia kuisoma mbele zenu, Mola Subhanahu wa Ta'ala yutuambia ndani ya Al-Qur'anul Karim, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuyaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, na hakika si jambo lingine mtalipwa ujira wenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna, basi yoyote ambaye kwamba ataepushwa na moto na akaingizwa peponi, faqad faz, hakika amefaulu. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, wala hayakuwa maisha ya ulimwenguni isipokuwa ni starehe zenye kudanganya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'anul Karim yatukumbusha ya kwamba kila nafsi itafikia katika hatua ya kuyaonja mauti, ambayo hii ni safari kila mmoja itamkuta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza mauti katika aya tukufu kama hini, kisha na kutuambia ya kwamba Malipo yetu baada ya kifo siku ya Kiyama ndiyo tutalipwa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzungumza masala ya mauti, kisha akazungumza masala ya wanadamu kulipwa siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu akatwambia ya kwamba faman zuhziha 'anil nar, yoyote ambaye kwamba ataepushwa na moto wa Jahannam, wa udkhila aljanna, alipoepushwa na moto akaingizwa peponi. Yoyote ambaye kwamba ataipata neema ya kuepushwa na moto na akaingizwa peponi, faqad faz, huyo amefaulu. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haukuwa huu uhai wa ulimwenguni, haya maisha ya ulimwenguni hayakuwa isipokuwa ni starehe ambazo kwamba zadanganya. Maanake ni starehe ambazo ndani zimechanganyikana na huzni, ni starehe ambazo kwamba ndani zimetanganyikana na vilio, ni starehe ambazo kwamba ndani zimetanganyikana na kila aina ya dhiki. Kwa hiyo ni starehe ambazo kwamba sio za moja kwa moja utastarehe maisha yako ya ulimwenguni. Kwa hiyo faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna, yoyote ambaye kwamba ataepushwa na moto na akaingizwa peponi, faqad faz, huyo amefaulu. Manake hakuna kufaulu kiyama, hakuna kufaulu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa mtu kufaulu ni pale atakapofikia hatua hakuingia motoni akaingia peponi. Ndio utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala kadri anavyotuhimiza kufanya mambo mema, namna anavyotuhimiza kujikurubisha kwake, utaona kila aina ya ibada, kila ya aina ya jambo jema analolitaja kwamba watu walifanya jambo hilo, hutuambia ya kuwa malipo ya wema kama huo mnaoufanya, malipo yake ni pepo. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat. Mwenyezi Mungu atuambia, amwambie Mtume sallallahu alayhi wasallam, wape bishara njema wale walioamini na wakafanya matendo mema, anna lahum jannatin min tahtiha al-anhar, kwamba hao wana pepo, pepo ambazo kwamba mbele au chini zake yapita mito. Utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala awazungumzia wenye imani na kuwa na imani miongoni mwa matendo mazuri, amzungumza yule mwenye kufanya matendo mema, na kufanya matendo mema ni katika mambo mazuri. Jaza yake mtu huyo mwenye iman, malipo yake huyo mwenye kufanya matendo mema, Mwenyezi Mungu amlipa pepo. Sasa malipo yake mtu huyo ni pepo. Wasiqa alladhina taqaw rabbahum, Mwenyezi Mungu atuambia kwenye aya nyingine, na wakapelekwa wale ambao kwamba wamemcha Mola wao, ila aljannati zumara, watapelekwa peponi makundi kwa makundi, hatta idha jauha, mpaka watakapoijilia pepo hiyo, wafutihat abwabuha, na milango ya pepo ikafunguliwa, waqala lahum khazanatuha, walinzi wa pepo watawaambia wao, salamun alaikum, amani juu yenu, tibtum fadkhuluha khalidin, mmekuwa wazuri nyinyi, ingieni mkae ndani ya pepo maisha daima. Kwa hiyo utaona mpaka yule mwenye kujipamba na takwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jaza ya mwenye kujipamba na kitendo cha uchaji Mola, malipo yake Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambia pia ni pepo. Akasema kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapo katika mabustani na mito. Udkhuluha bisalamin aminin, iingieni pepo hiyo kwa amani, mkiwa na amani.
Taona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapowazungumzia pia wenye kumcha Mwenyezi Mungu, wenye kumcha yeye, malipo yake huyasema kwamba malipo ya watu kama hao wenye kujipamba na sifa ya takwa, malipo yao ni pepo. Wanudu, Mwenyezi Mungu asema na watanadiwa, antilkumul janna, kwamba hiyo ni yenu nyinyi pepo, urithtumuha bima kuntum ta'malun, mmepewa, mmerithishwa hiyo pepo kwa yale mlokuwa mkiyafanya. Manake yale mema mlokuwa mkiyafanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mema hayo amewalipa pepo. Basi ndugu zangu Waislamu, namna unavyozisoma aya katika Al-Qur'anul Karim, anapotuhimiza Mwenyezi Mungu kufanya mema au Mwenyezi Mungu anapozungumza kuhusiana na habari za wema, huzungumza akitwambia ya kwamba malipo ya wenye kufanya wema, malipo ya wenye kukimbilia wema, malipo yao ni pepo. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, Mwenyezi Mungu asema fanyeni haraka kuuendea msamaha wa Mola wenu. Wa jannatin ardhuha as-samawati wal ard, na pia iendeeni mbio kuipata pepo ambayo kwamba upana wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo hiyo imeandaliwa maalumu kwa wenye kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo namna Mwenyezi Mungu anavyoizungumza pepo, aizungumza pepo kuonesha kwamba ni malipo ya wale wenye kujipamba na watu wema, wenye kujipamba na wema, wale wenye kujipamba na kufanya mema, malipo yao ni pepo. Na kinyume chake akizungumzia kuhusu watu waovu husema kwa malipo yao ni moto. Basi ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuzungumzia ya kwamba pepo ndiyo malipo ya wenye kufanya mema, pepo ndiyo malipo ya kila mwenye takwa, pepo ni malipo ya kila mwenye kujipamba na ibada, pepo ni malipo ya kila mwenye kujiepusha na maasia, pepo ni malipo ya kila mwenye kujipamba na kuswali swala tano za siku, kila mwenye kutekeleza ibada ya funga, kila mwenye kutekeleza ibada ya sadaka, kila mwenye kutekeleza ibada ya haji na nyinginezo katika ibada. Mola Subhanahu wa Ta'ala yuasema kwamba malipo ya mema yote hayo, malipo yake ni pepo. Ndiyo yule bwana mmoja alipokuja mbele ya Saidina Ali karramallahu wajha, bwana yule amenunua nyumba, amekuja amwambia, ya Amira almu'minin, kiongozi, nimekuja nataka uniandikie hati ya nyumba kama namna sura zinavyoandikwa zile hati za nyumba. Nimekuja naomba uniandikie hati, nimenunua nyumba mimi kwa mikono yako na baraka zako, basi nipate nyumba nyingine nyingine. Saidina Ali akamgundua kwamba huyu bwana ashaingiwa na tamaa ya dunia, tayari dunia imeingia katika moyo wake. Akamwambia, lete karatasi, lete kitupa cha wino. Akatukua unyoya kutaka kumwandikia hati ya yule bwana ya nyumba aliyoinunua. Saidina Ali andika kwenye karatasi kwamba amenunua maiti kwa maiti mwenzake nyumba. Yule bwana akamshangaa, sijanunua makaburi, sijanunua sehemu za wafu, nimenunua nyumba, mbona kuandikwa kutoka kwa maiti kwenda kwa maiti mwingine? Saidina Ali akamwambia, ngoja kwanza, nyumba hiyo ina nguzo nne. Nguzo ya kwanza yaishia katika kufa, nguzo ya pili yaishia kaburini, nguzo ya tatu yaishia katika kisimemo cha kiyama, na nguzo ya nne yaishia ima katika moto au katika pepo. Hizi ndizo nguzo nne za hii nyumba ulioinunua. Yule bwana akaingiwa na hofu, akamwambia, ya Ali, ya Amir al-Mu'minin, nifanyeje sasa ikiwa nyumba namna ilivyo ni hivi? Nguzo ya kwanza ni kufa, nguzo ya pili ni kaburini, nguzo ya tatu ni kisimemo cha kiyama, Nguzo ya nne ni ima katika moto au katika pepo. La kufanya la sawa lipi? Saidina Ali amtajia uzuri wa pepo, amwambia i'mal lidari ghadin, fanya amal kwa ajili ya nyumba ya kesho, si kwa ajili ya nyumba za dunia. Hizi nyumba twazijenga kisha baadaye twaondoka twaziata hizi nyumba. Mtu aweza kujenga nyumba yake kwa gharama mamilioni ya pesa akayamaliza katika kuimarisha nyumba yake, lakini masikitiko, nyumba hiyo labda hatoilala hata usiku mmoja kabla ya kufunguliwa nyumba au kabla ya kuisha nyumba kumalizika kujengwa, yeye akawa ametangulia mbele za haki. Wakaja wengine ambao kwamba labda yuwajua ama asiyowajua, ndio wakaja wakastarehe katika nyumba ile. Sasa lipi la kufanya? I'mal lidari ghadin, fanya amal, lengo lako ni kwa ajili ya nyumba ya kesho ambayo ni pepo. Taona mpaka wale wenye kuijua, wenye kuyajua malipo ya kikweli kweli, huwaambia watu fanyeni, lakini malipo yenu ni pepo. Basi kuna nini huku peponi, ndugu zangu Waislamu? Ikiwa yule mwenye kuswali malipo ni pepo, mwenye kufanya mema malipo yake ni pepo, mwenye kujipamba na uchaji Mungu malipo yake ni pepo, famadha fil janna? Jamani, huku peponi kuna nini mpaka iwe kila anayefanya mema, kila anayejipamba na wema, kila anayekimbilia wema huambiwa malipo yake nini? Ni pepo. Huna malipo mengine ndugu yangu Muislamu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Malipo ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia kwa amali, iwe ni chache uifanyayo au ni kubwa uifanyayo, malipo yake ni pepo. Kuna nini huku peponi ndugu zangu Waislamu? Saidina Ali amsifia huyu bwana, amwambia i'mal lidari ghadin ridwanu khazinuha, fanya mema kwa ajili ya nyumba ya kesho ambayo kwamba nyumba hiyo malaika Ridwan ndiyo mlinzi wa hiyo pepo. Waljaru Ahmad warrahmanu nashiha, na jirani bora katika pepo hiyo ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Warrahmanu nashiha, na hiyo pepo kila kilichoko ndani yake anayekipeleka ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qusuruha min dhahabin, majumba ya pepo hiyo yamejengwa na dhahabu. Walmisku tinatuha, na udongo wa pepo hiyo ni miski. Wazafaranu hashishu nabitun fiha, na zaafarani ndiyo majani ambayo kwamba yanamea ndani ya pepo kama hiyo. Ndiyo maana Mola Subhanahu wa Ta'ala yotuambia kwa malipo yetu ni pepo, kwa sababu ndani ya pepo yako mengi mazuri. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaquna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema pepo ambayo kwamba imeahidiwa hao wenye kumcha Mola, hao wenye takwa, ambao tuambie malipo yao ni pepo. Allahumma ja'alna minhum. Hiyo pepo ambayo kwamba wameahidiwa wenye kuwa na takwa, fiha anharu min ma'in ghairi asin, ndani kuna mito, mito ya maji, si mito yetu hii maji machafu mpaka ukayachemshe, mpaka uyatie water guard, mpaka uyachemshe, yani almuhimu mpaka uyafanyie fanyie mambo ndo mpaka yasiwe na vile viini vya kuweza kukudhuru. Huko tuambiwa ni mito ya pepo, lakini maji yake si mabaya, maji yasiyoharibika, maji hayana vidudu vyovyote. Waweza kwenda hospitali ukaambiwa labda wewe bakteria umepata hii kupitia maji unaokunwa, kupitia chakula ulacho. Tuambiwa peponi kuna mito ambayo kwamba yana maji, maji yale si machafu, hayana madhara. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'muhu, na kuna mito ya maziwa ambayo kwamba maziwa yale hayabadiliki ladha yake. Leo wewe tuna maziwa hununua sisi madukani, tukaambiwa haya ni long life, hayaikwi frijini, haya hayaharibiki, lakini utaambiwa haya best before.
Maziwa haya pamoja na kwamba ni long life, lakini si kwamba ni long life basi kama la, taambiwa hii labda ni siku 30 itakuwa imeharibika. Haya maziwa haya yakifikia deti hii itakuwa yameharibika. Na kuna maziwa mengine ambayo kwamba mpaka uyaweke frijini yapigwe na baridi. Yakikosa baridi, labda stima zipotee asubuhi, ikifika saa 8 maziwa yale si maziwa tena, yameshakuwa lala, yameharibika. Mara ngapi mtu hununua maziwa akija akiyapika chai, mara ghafla kumeanza kuwa na mapande mapande, hayajulikani mapande ya nyama au mapande vya maini, maziwa yameharibika. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya pepo kuna mito ya maziwa, lakini maziwa ambayo kwamba lam yataghayyar ta'muhu, ladha yake haibadiliki, ladha ya maziwa, tena maziwa safi. Haya ndiyo yaliyoko peponi, ndugu zangu Waislamu. Wa anharu min khamrin, na ndani ya pepo kuna mito ya tembo, lakini si tembo hili ambalo kwamba ukilinwa dakika mbili tatu ukawewe utatukana utasema yasiyofaa. Ladhatin lisharibin, ni ladha kwa wenye kunwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuharamishia tembo hili shizi, kwa sababu lile tembo halikuitwa khamr isipokuwa ni kwamba labadilisha ile akili yako. Utalinwa baada dakika mbili, hutokuwa katika ile hali yako ya kawaida ya kila siku. Kama ulikuwa hutukani utatukana, kama ulikuwa hutembei tupu utatembea tupu siku hizo, kama ulikuwa huzungumzi maneno yasiyofaa siku hiyo utazungumza maneno yasiyofaa, kama ulikuwa hufanyi vituko siku hiyo utafanya vituko. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipolizungumzia tembo akasema ndiyo ufunguo wa shari zote. Yaani wewe ikiwa huwezi kufanya shari, basi ukishakunywa tembo utafanya shari zote. Yale ambayo kwamba huwezi kuyafanya ukiwa na akili zako, ukishatia tembo katika akili, basi utaweza kuyafanya yale ambayo kwamba ulikuwa huwezi kuyafanya. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala peponi yatuambie liko tembo, lakini si hili ambalo kwamba tulinwa huku, hili la huku ni haramu, kule ni halalan tayyiba, zuri safi, ambalo kwamba haliharibu akili, ladhatin lisharibin, ni ladha kwa wenye kulinwa tembo hilo. Wa anharu min asalin musaffa, ndani ya pepo kuna asal, kuna mito ya asali safi. Si hii asali hii mtu atakuwekea sukari guru kisha akuwekee na nyuki mmoja pale juu kwamba ni asali safi hii. Mpaka hatuaminiani, labda mtu atatwa kiribiti awashe, labda mtu ataitoneza hiyo namna inavyotona. Almuhim, hatuna imani na wauzaji asali, kwa sababu tunajua kuna asali muzayyaf, asali feki. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala hakutosheka na kutuambia anharu min asal, mito ya asali. Tungejua asali hii ni ambayo kwamba ukiiramba dakika mbili ushakirihi kwa roho kuila mara pili na mara tatu. Tuambiwa min asalin musaffa, ni mito ya asali lakini asali safi. Walahum fiha min kulli thamarat, ndani ya pepo wana kila aina ya matunda. Wa maghfiratun min rabbihim, na msamaha kutoka kwa Mola wao. Ndugu zangu, hii ndiyo pepo na haya ndiyo yaliyoko peponi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuhadithia katika hadithul qudsi kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema, a'adadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at, nimewaandalia waja wangu wema yale ambayo kwamba jito halijawahi kuona. Yani wewe katika starehe ambazo kwamba umeziona ulimwenguni, katika mazuri ambayo kwamba umeyaona ulimwenguni, hayajafikia robo ya robo ya robo ya robo ya yale mazuri ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyaandaa kwa ajili ya watu wema. Mala ainu ra'at, jicho halijawahi kuona kama hayo ya huko. Wala udhun sami'at, wala sikio halijawahi kusikia. Wala khatara ala qalbi bashar, wala haijapita picha katika moyo wa mwanadamu akagundua kwamba kilichoahidiwa na Mola ni kama namna hii. Haijawahipo picha kamili, picha halisi, picha halisia ya kwamba hiki ndicho Mwenyezi Mungu alichokiahidi kwa ajili ya watu wema. Haijapatikanao.
Haijapatikanapo picha kama hiyo. La khatara ala qalbi bashar, haijapitia wala haitokupitia wala hutoona wala hutosikia uhakika uhalisia wa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiandaa kwa ajili ya watu wema. Haya ndio ambayo Mwenyezi Mungu ameandaa peponi. Mola Subhanahu wa Ta'ala yotuambia, walladhina sabaru bitighaa wajhi rabbihim, na wale ambao kwamba wamevumilia, wamejipamba na subra. Subra hiyo wamejipamba nayo ibtighaa wajhi rabbihim, lengo la kujipamba na subra ni kutafuta radhi za Mola wao. Wa aqamu salah, wakasimamisha sala. Wa anfaqu mimma razaqnahum, na wakatoa kile ambacho kwamba tumewapa, sirran wa alania, wametoa kwa siri, wametoa kwa waziwazi. Hao wayadrauna bilhasanati sayyi'a, na huondosha siku zote wakifanya ovu huondosha kwa jema. Ulaika lahum uqbad dar, wana mashukio mema hao. Jannatu adnin yadkhulunaha, pepo ya daima ambao kwamba wataingia watu hao, wenye kujipamba na subra, wenye kujipamba na sala, wenye kutoa. Hawa malipo yao ni pepo. Pepo hiyo ambayo kwamba tuieleza kwamba ndani kuna starehe kama hizo. Mwenyezi Mungu alipoizungumzia pepo alituambia la yasmauna fiha laghwa, ndani ya pepo hawatosikia upuzi, illa salama, isipokuwa amani. Leo waweza ukaenda hoteli ya bei ya juu, lakini utadanganywa tu. Lipa labda kwa masaa 24, hiyo hoteli unaokwenda kulala masaa 24, 24 hours, lipa hata pengine 150,000, iwe ni starehe za kupindukia. Lakini asubuhi ikifika hutoweza kutoka na TV ya chumbani au utoke na kitanda cha hoteli hiyo. Utakwenda zako uwate vitu pale pale. Nini maana yake? Ni kwamba wewe ile pesa ulioilipia umelipia nini? Ile starehe peke yake, hujalipia vile vitu vilivyokuwa pale ndani. Hata bwana mmoja katika ulama apiga mfano asema, sisi hupanda katika ndege. Ndege pale kuna first class, kuna sijui business class, kuna watu wengine huko nyuma. Yani wale wa first class kule atalipa labda dola 8,000 kutoka Qatar enda zake labda Uingereza, dola 8,000 atalipa. Atalipa gharama. Na yule ambaye kwamba yuko kule atalipa labda kitu kidogo tu, yuko huko. Lakini tukishafika katika uwanda wa ndege, wewe wa first class ujue wa kwanza kushuka. Sisi tutakaa kwanza tukungoja wewe utoke uende zako, wala haitofikia uwandani useme jamani, kwa pesa niliyolipa nitatoka na hiki kiti cha ndege. Utaambiwa la mzee, ulicholipia wewe nini? Ile starehe ya pale ndegeni basi. Hujalipia utoke na kiti au utoke na kitanda au utoke na chochote. Hawatakuamini. Lakini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukienda pepo ni kwako, ukiingia pale ni kwako, starehe zote ni zako na pepo ni yako. Peponi ndugu zangu kuna mengi mazuri, hakuna upuzi. Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya, riziki ndani asubuhi na jioni, walishwa wapewa. Waweza ukaenda kwenye hoteli kubwa, lakini utaambiwa hapa ni breakfast kiasi fulani, labda kaimati mbili, sambusa mbili na chai ya maziwa, utalipia 2000. Mbona labda utakuwa waweza kwenda kuchukua maziwa shilingi 50 ukatengeza vitu nyumbani. Chai ile ile utaambiwa hii chai 750. Vitu vidogo vidogo ulaghaiwe laghaiwe. Kupewe kitu feki kisha uambiwe hichi gharama yake ni kubwa. Wapewa kitu safi kwa malipo ya amali uliyokwenda kuifanya ulimwenguni. Lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Hiyo ndiyo pepo, ndiyo nyumba ambayo kwamba twamlipa kila alokuwa na takwa, kila alojipamba na takwa. Nyumba hiyo yenye starehe hizo ndio atakaoingia mwenye takwa. Basi ndugu zangu, wenye hikma wasema miskinu ibnu Adam, mwanadamu maskini sana. Lau khafa minan nar, lau angeliogopa moto, Kama yakhafu min alfaqr, kama namna anavyoogopa ufukara. Kila mmoja aukimbia ufukara, hautaki. An-nafsu tajza an takuna faqira wal-faqru khairun min ghinan yutghiha wa ghina an-nufusi al-kafafu wa in abat fajami'u ma fi al-ardi la yakfiha. Mshairi yasema hizi nafsi za babaika hazitaki kuwa fukara. Kila mmoja amka asubuhi atoa ufukara nyumbani kwake, lakini mpaka leo ufukara upo. Watoka asubuhi wenda sehemu zako za kazi nini, uko mbioni kwamba ufukara uondoshe katika maeneo unayoishi. An-nafsu tajza an takuna faqira, lakini walfaqru khairun min ghinan yutghiha, ufukara ni bora hata kuliko ule ukwasi ambao kwamba yuendea mbio. Wa ghina nufusi alkafaf, lakini ukwasi wa nafsi ni kule kutosheka. Wa in abat, nafsi ikikataa kutosheka, fajamiu ma fil ardi la yakfiha, yalokuwa ardhini yote akapewa hatotosheka. Miskinu ibn Adam, maskini mwanadamu, lau angeliogopa moto kama vile namna anavyouogopa ufukara, la naja minha, angeokoka. Namna unavyokwenda mbio kujitengezea maisha yako, kwa namna hiyo ungekuwa waenda mbio kujiepusha na moto wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, hatungeingia sote motoni. Walau raghiba fil janna, na lau mwanadamu angelikuwa yuipenda pepo na yuikimbilia pepo, kama yarghabu fil ghina, kama namna anavyoukimbilia utajiri, lafaza, angelifaulu. Ile namna unavyoukimbilia utajiri, ukisikia senti yatoka hata kama ya haramu utaifuata. Muhimu nini? Nipate changu nisiombe mwenzangu. Basi namna unavyoukimbilia utajiri, namna hiyo ndo ungeitumia kuikimbilia pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ungeingia. Lakini hatufanyi hayo ndugu zangu. Mwenyezi Mungu amewasifu wanawake wa peponi katika miongoni mwa starehe ziliyoko peponi. Kuna nini peponi? Kuna wanawake peponi. Amewasifu wanawake akawasifu na sifa mzuri mzuri, si kama hawa tulio nao, si kama hawa tunaoishi nao. Pamoja na yote, hatuna wengine isipokuwa ni hawa hawa tulio nao. Wao watuvumilie na sisi tuwavumilie, tupeleke maisha mbele, kwa sababu anayetaka mke asiyokuwa na kasoro ataishi bache la maisha mazima, na anayetaka rafiki ambaye kwamba hana kasoro ataishi mpweke maisha mazima. Ni agundue kwamba huyu mwanadamu una kasoro na huyu mwanamke pia mwanadamu una kasoro, uweze kutengeza kizazi na uweze kuwa na marafiki. Lakini Mwenyezi Mungu alipokuja kuwasifu wanawake wa peponi asema kaannahunna liyaqutu wal marjan. Hizi ni katika zile jauhar zilokuwa za bei ghali, kana kwamba ni yaqut. Yaquti mawe mengine mazuri sana yenye gharama. Mpaka kule peponi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna sahabata latamurru bi ahli aljanna. Kule peponi wakiwa wameshaingia peponi kutapita kiwingu kama sura zinavyopita ziwingu hapa ulimwenguni, kitapita kiwingu. Kikipita kile kiwingu, fayasalunaha, watu wa peponi watakiomba kile kiwingu, antumtirahum kawaiba atraba, kiwanyeshelezee wao wanawake wadogo wadogo. Mwenyezi Mungu ametaja wanawake wadogo wadogo. Hataki tuingie sana katika kuzungumza labda tofauti ya mwanamke mtu mzima na msichana na nini. Almuhim, kawaiba atraba, watu wa peponi watakiomba kiwingu kiwanyeshelezee wanawake wa marika tati kurudi chini. Sasa wewe kuwa na miaka 25 au miaka 30, nenda akaoe mwanamke wa miaka 60, ashaingia kwenye menopause, azai tena, nenda kaoe. Mtume alimuona sahaba anukia vizuri, akamuuliza umeoa? Ambaye nimeoa. Amuuliza umeoa mwanamwali au umeoa mke mkuu? Yule bwana ambaye nimeoa mke mkuu. Lakini hikima yake asema ninaoa mke mkuu kwa sababu nyumbani nakaa na madada zangu, sikutaka nitafute msichana mdogo waje waanze kusumbuana pale. Nimetafuta mke mkuu kwa sababu dada zangu watamchukua kama mama yao. Mtume akamwambia hikma, akamwambia ungeoa mwanamwali kwa sababu mwanamwali ukiteza naye na yeye atateza na wewe, ukimuuma na wewe atakuuma. Yani zile lugha za kwamba kuonesha kwamba kuna tofauti kubwa kati ya kuoa mwanamke aliyepita umri kiasi fulani na kuoa msichana mdogo. Almuhim, Antumtirahum kawahiba atraba, wataomba wale watu kwamba wanyeshelezewe wasichana wenye marika marika. Fatumtirahum ma yashauna min alhuri alain, kile kiwingu kitawanyeshelezea, si mvua, wanawake hurun ain, wale wanawake wenye mato mazuri watanyeshelezewa kiwingu kama hicho. Basi hii ndiyo pepo ndugu zangu. Mtume asema idha sa'altumullaha, mnapokaa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasaluhu alfirdausa, muombeni pepo ya Firdaus. Fa innahu awsatul janna, hiyo ndiyo katikati ya pepo, kati na kati, wa a'la aljanna, na ndiyo pepo ya juu zaidi. Wa minhu, na kutokana na pepo ya Firdaus, tanfajiru anharul janna, ndiyo ile mito ya pepo yote yatokea hapo. Kwa hiyo wewe utakuwa umeenda wapi? Depot, utasema hivyo sio? Utakuwa umeenda pale panapotokea hiyo anharu min ma'in ghairi asin, maji yasiyoharibika, anharu min asalin musaffa, anharu min labanin lam yataghayyar ta'amu. Hapo ndipo yanapotokea hiyo mito. Kwa hiyo kote kule kwenye pepo nyingine kumeenda zile chambers, zimeenda zile branches ndo zimeenda, lakini hapo ndipo depot ya mito yote. Kwa hiyo ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuruzuku pepo, muombe ya kuruzuku Firdaus. Basi uikose ile Firdaus, utapata ya chini yake. Kama sura wanafunzi waambiwa eka M ya 450, ukikosa kosa utapata 390, lakini ukiweka M ya 350 waweza kushtukia umpata 190. Almuhim, hiyo ndiyo a'la aljanna, ndiyo pepo ya juu. Wa minhu tanfajiru anharul jinan, hapo ndipo panapopasukia mito ya peponi. Wa fawqahu arshur rahman, na juu ya pepo hiyo kuna arshi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Firdausul a'la. Namalizia ndugu zangu nikiwaambia ya kwamba wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id, wale wenye kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala watakurubishiwa pepo, hawataiona mbali, itakuwa karibu na wao sana. Hadha ma tuaduna likulli awabin hafidh, wataambiwa haya ndiyo yaliyoahidiwa kila mwenye kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kila alojitunga nafsi yake katika maasiya. Man khashiya arrahman bilghaib, yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ghaib, wajaa biqalbin munib, na akaja na moyo wenye kujikurubisha, udkhuluha bisalamin dhalika yaumul khulud, taambiwa ingieni katika pepo kwa amani, hiyo ndiyo siku ya kukaa milele. Lahum ma yashauna fiha, ndani ya pepo wana kila wanachokitamani na kukitaka. Waladaina mazid, kuna nyongeza. Nyongeza ndo hii umepewa. Yani huyo hurul ain huyo ni nyongeza. Kama sio unavyokwenda sokoni ukasema nipimie kilo fulani, kisha ukishapimiwa wasemaje? Hakuna hata nyongeza. Basi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, walillahi almathalul a'la, kwa Mola mfano wake juu zaidi. Allahumma alhaqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.